Uhali gani mtazamaji, ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, popote pale ulipo ulimwenguni, karibu tena na tena katika mfululizo wa vipindi vyetu Zungumza na Mardhia. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman ambaye nitakayekuongozea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, lakini siko peke yangu kama ada ilivyo, naye gwiji nguli mwamba Profesa Alhaj Sheikh Salim Mardhia tayari amekwisha jaa studioni. Nimpe fursa ya kusalimia. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Thumma assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi ja'ana bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha man tamassaka bihima fi an-nuri idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alladhi ja'ana bikitabika ash-shamsi fi duhaha sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba yako wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mara baada ya hapo mukaddima huo ulioshiba, moja kwa moja kwa sasa bila ya kupoteza muda. Hey, mada nilijua leo manake kazi ipo. Hatuna shukurani kwa Allah.
Tungekuwa tuna shukurani kwa Allah tusingemkufuru.
Naam. Tayib, namna gani Sheikh?
Watu wengi wanamkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wamejisahau na shukurani mbele ya Mwenyezi Mungu zimekuwa ndogo.
Naam, tayib.
Na ukimwona mtu hamshukuru Allah, Mungu wake hamshukuru kwa neema alizopewa, hata binadamu hawezi kumshukuru.
Ndio. Naam. Tayib. Subhanallah, tena hapo kwamba
Mtu ambaye hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupa Mwenyezi Mungu, huwezi kumshukuru, basi hata binadamu wenzako hata kufanya nini hutoweza kumshukuru.
naam. Naam. Subhanallah. Tayib, naam.
Na hili ndio janga la dunia.
Allahu akbar.
Janga la dunia linasababishwa na watu wengi kutokuwa na shukurani kwa yule ambaye anastahili kushukuriwa.
Naam, tayib.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa qalilum min ibadiya shakur, na wachache katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache sana.
Naam. Tayib.
Watu wengi hawana shukurani kwa Allah, na kutokuwa na shukurani kwa Allah itakufanya utakuwa mtu wa maasi, itakufanya utakuwa mtu dhalim, itakufanya utakuwa mtu unafanya lolote bila kuogopa, kwa sababu shukurani hakuna.
Ndio, naam. Naam. Subhanallah. Tayib. Naam. Ndio, tayib.
Ukitizama neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja moja na uchache wa ibada vyako unavyofanya havifanani, wallahi havifanani.
Naam. Ndio. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Hiyo kuswali sala tano au kufunga tu mwezi wa Ramadhani mwaka mara moja, mwezi mmoja tu katika mwaka mzima,
Naam. Tayib. Ndio.
kwenda Maka mara moja tu mpaka Dhulhijja ndio unaenda zako Maka, ndio peke yake wewe inatosha?
Naam. Naam. Tayib.
Hapana. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi zaidi kuliko ibada tunazozifanya.
Ni kweli.
Na ibada si malipo ya neema. Ibada tunazofanya si malipo ya zile neema tunazozifanya, tulizopewa na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Tayib, namna gani? Ndio.
Kwa sababu ukisema kwamba ibada yako ndiyo unamlipa Mungu kwa neema alizokupa, basi hebu anza kujihesabu na kujitathmini kuanzia nywele yako mpaka ukucha.
Subhanallah. Kweli.
Halafu muangalie Mwenyezi Mungu.
Naam. Hakika.
Nywele hizi zinaota, ukinyoa zitaota nyingine, ukinyoa zitaota nyingine.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini ukilitoa ili gozi utizame ndani utakuta nywele huko zinatoka wapi?
Tayib.
Amekupa Mwenyezi Mungu bure, wala bila ya ushuru wala bila chochote.
Hakika. Naam.
Unaelewa eh?
Tayib.
Allah anaziotesha.
Ndio.
Kucha hizi zinaota. Sunna kukata kucha yaumul khamis kwa ajili ya kujitayarisha kwenda salatul jumaa siku ya Ijumaa.
Naam. Tayib.
Tunakata kucha zinaota, tunakata zinaota.
Ndio.
Je, ukilitoa ili kucha ndani ukutazama utakuta kucha zimepangana? Neema ndogo tutaiona.
Hakika.
Umeelewa eh?
Tayib.
Lakini anayeziotesha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Si binadamu, si ujanja, wala sio science kwamba sijui zinaota tu by nature.
Naam.
By nature ni kitu gani?
Ndio. Kweli kabisa.
By nature kinatoka wapi?
Naam, kabisa. Tayib.
Fahamu? Kila kitu unachokiona kinakuwa, hata ule mmea unavyokuwa, Mwenyezi Mungu ndo anauotesha.
Naam.
Sisi ya binadamu, wala hakuna kiumbe anaotesha mmea, Allah.
Hakika kabisa. Tayib.
Mnafahamu eh? Vyakula tunavyokula vyote vinatokana na Allah.
Naam.
Hakuna binadamu anayetengeneza chakula.
Subhan.
Chakula asili yake ni Allah. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, binadamu je haangalii katika chakula anachokula?
Ila ta'am.
Anna sababna almaa sabba, kimesababishwa na maji.
Sabba. Tayyib.
Kwani maji yanaleta nani? Mwenyezi Mungu.
Naam.
Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ikapasuka ardhi hiyo, maji yameenda zake chini, maji ya mvua, ardhi ikapasuka pasuka.
Shaqqa. Naam.
Fa anbatna fiha habban wa inaban wa kadhban wa zaitunan wa nakhla.
Naam. Wa nakhla. Tayyib.
Mwenyezi Mungu akajalia ikatoka mimea, ikatoka mpunga, ikatoka nafaka, ikatoka kila kitu, mambo yakaenda.
Mashaallah. Tayyib. Mashaallah. Asante sana Sheikh. Mtazamaji, ni kwamba mtoto wa Sheikh Salum Mardhia walillahi alhamdu anatuletea baraka hapa leo katika kipindi chetu. Unatuletea nini? Asante sana, barakallahu fika. Naam Sheikh.
Sheikh Sahil, inshallah.
Sheikh Sahil.
Sasa vyakula tunavyokula hivi, hata hichi kinywaji tunaletewa sasa hivi, umeelewa eh?
Tayyib. Naam. Ndio. Naam.
Si chai, si kuna miti yake ambayo ya kuotesha majani yale ya chai, umenifahamu eh?
Aiywa. Ndio.
Majani ya chai yanalimwa.
Hakika kabisa. Naam.
Mimi nimekwenda zangu kule Burundi, nimeona wanavolima chai.
Ndio.
Nimekwenda zangu Arusha, nimeona hii chai inavyofanywa.
Arusha. Tayyib. Naam, hakika.
Lakini nini? Hii chai imelimwa, imetoka katika ardhi.
Aiywa.
Mwenyezi Mungu ndiye amesababisha iwe chai.
Tayyib, naam.
Umeelewa? Falyanzur al-insanu ala ta'ami, mwanadamu haangalii katika chakula anachokula.
Tayyib, naam, hakika.
Nataka kumjua Mwenyezi Mungu kwanza, tizama chakula.
Tayyib, hakika kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa maana hiyo kila kitu chako ulichokuwa nacho,
Taban, asante kila kitu. Na sisi tunasema shukran Sheikh Sahil kwa kuweza kutuletea chai.
barakallahu fik, kila kitu ulichokuwa nacho utamuona Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya macho yako, kuanzia chakula, kuanzia mimea, kuanzia kila kitu, kila kitu ulichokuwa nacho Allah subhanahu wa ta'ala utamuona.
Asante, naam, kila kitu. Tayyib. Naam. Ndio. Naam. Tayyib. Ndio. Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ukiangalia chakula, ukiangalia ubinadamu, maumbile yako, sisi tumeumbwa kwa umbile la alif.
Naam. Ndio. Taban.
Ukisimama binadamu yote ni harfu ya alif, maana yake Allah.
Ndio.
Umeelewa eh? Maana yake Allah.
Naam. Allah.
Ukisimama sawa sawa ni alifu hiyo.
Ndio. Tayyib.
Ukilala katika sunna, kulala kwa ubavu, ushafahamu eh?
Naam.
Tena ubavu wa kulia unaolalia, ukilala hivi utakuta umejichora mwenyewe Muhammad.
Hakika. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Uwe Muislamu, siwe Muislamu, uwe binadamu tu.
Ala.
Ukilala kwa kulala hivi namna hii, basi iko Muhammad.
Ndio.
Hichi kichwa ni mim na hii hapa ni he, umeelewa?
Masha Allah. Masha Allah. Hakika.
Na hichi kiuno chako hapa ni mim nyingine ya pili, Muhammad.
Masha.
Na hii miguu ilivyopinda hivi, Muhammadi.
Naam. Masha Allah.
Imechorwa katika kila kiumbe. Wewe ukimtaka usimtake, ukimpenda mtume usimpende, yumo ndani ya mwili wako.
Ilikuwa hatuna hiyo taban.
Umeelewa eh? Kwa hiyo binadamu maumbile yako yote ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Naam.
Kila kitu riziki.
Ndio.
Leo atokezee mzungu akwambie bwana, niuzie jicho lako moja, nitakupa mamilioni ya pesa, utalitoa?
Subhanallah. Ndio. Hapana, huwezi.
Hutoi, uwe chongo. Ni ngumu sana kutoa.
Hakika.
Wewe na ni neema ndogo tu, unaiona ndogo sana neema hiyo.
Ndio.
Sasa ukitizama neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi kuliko ibada tunazozifanya, lakini waqalilun min ibadi yashakur, wachache katika waja wangu wenye kunishukuru.
Tayib, naam. Naam.
Unajua wanaoshukuru ni wachache sana, wengi hatuna shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Naam, kwa ni kweli, ni kweli.
Hatushukuriani sisi wenyewe kwa wenyewe kwa tunayofanyiana.
Naam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe aliyekufanyia anakufanyia mambo mazuri ya maisha yako, anakutengenezea mustakbali wa maisha yako, anakuonelea huruma.
Hakika kabisa.
Ukikosea anakuambia hapo unakosea.
Naam.
Unamwona adui na humpendi na unamsema na unamsengenya na unamwombea dua mbaya, na mtu ambaye anakuongoza katika khairati, kwa sababu sisi wenyewe hatuna tabia za kushukuriana.
Allah akbar. Kweli. Kweli. Hakika. Naam. Ni kweli.
Waman la yashkuru nnasa, asiyeshukuru watu, la yashkuru Allah, hata Mungu hawezi kumshukuru.
Allahu akbar.
Mnifahamu eh?
Naam.
Mtu hana tabia kushukuru kwa neema anazofanyiwa na watu na mema anayofanyiwa, Mungu hawezi kumshukuru.
Naam. Subhanallah.
Kuna mijitu mwaishukuru, mfanyie chochote, mpe roho yako, bado atakuwa hakushukuru, atataka mpaka miguu.
Ni kweli. Allahu akbar. Tayyib.
Yaani kuna mijitu mpe roho, bado atataka miguu yako.
Naam.
Shukurani hana, hata umpe nini, anafikiria kilichobaki kwako atakimalizaje.
Tayyib. Hakika. Subhanallah.
Umeelewa?
Ndio.
Anataka kuchunguza kila kitu chako, mpaka vipi wewe unapata riziki, halafu azibe ile mirija ile ya kupata riziki, wewe usipate tena.
Naam.
Si ndio maana ya kwenda kumsema mtu vibaya?
Allahu akbar.
Si ndio maana mtu ya kwenda kumzushia mabaya?
Subhanallah. Ndio.
Si ndio maana mtu ya kumsengenya? Si ndio maana mtu ya kumdogosha ili watu wamuone ni mdogo?
Naam. Hakika.
Na unajua kabisa huyu unayemfanyia hivi ana kipaji kikubwa, Mungu kampa karamati, Mungu kampa kadhaa, lakini unamdogosha ili mradi wewe uonekane bora kuliko yeye, wakati wewe una vidonda vizito.
Ni kweli. Ndio. Allahu akbar, subhanallah.
Lakini yote nini? Wa qalilun min ibadi yashakur, wachache kwenye waja wangu wenye kushukuru.
Mm.
Ni wachache sana wenye kushukuru.
Ndio.
Kuna watu hawana shukurani Sheikh, hata ufanye wewe, fanya unavyovifanya.
Tayib. Mm.
Tena wamo ndani ya familia, inawezekana ikawa ndugu yako, inawezekana ikawa mamako, inawezekana ikawa mwanao, inawezekana ikawa ndugu yako, shangazi yako, au ndo mashangazi shangazi na wajomba, au ndo balaa.
Hakika. Naam. Subhanallah. Mm. Ndio. Naam. Mm. Ah, subhanallah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Kila siku anakuombea mabaya kukute.
Mm.
Tutamuona sasa atanyoka.
Ni kweli.
Yes, alijifanya kijogoo, alijifanya kwamba umjie anaweza, anauweza, yuko wapi sasa?
Subhanallah. Naam. Tayib. Kweli.
Mijitu minafiki imejaa katika ulimwengu, tumezungukwa na mijitu ya ajabu ajabu. Saa nyingine mpaka unaomba dua ya Rabbi, kwa nini hawafi hawa?
Naam. Subhanallah.
Umenifahamu?
Tayib.
Ukoo mzima imekuja mijitu midomo mirefu, utafikiri wanapuliza moto, kazi yao kutaka laana tu kwa wenzao na kuwafanyia watu mabaya.
Naam. Allah. Naam.
Mimi nachukia sana Sheikh, mtu alikuwa hana shukrani.
Hakika kabisa. Tayib.
Unajipinda wewe kuweza kumsaidia yeye, lakini yeye anajipinda kuweza kukuharibia.
Mm. Naam. Tayib, yeye anajipinda kuweza kukuharibia.
Naam.
Tutaendelea hapa tulipoishia, twende mapumziko inshallah. Taban tunaendelea, hatuna shukurani kwa Allah. Naam Sheikh.
Ndio, waman la yashkur qalil la yashkur kathir, na asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru.
Mm. Tayib. Mm. Naam.
Maneno makubwa sana Shekhe.
Hakika mazito.
Kuna watu wanaweza akakujia ana shida yake, ukamwambia uwezo wa moja kwa moja kuitatua hii shida sina kwa sasa hivi, lakini chukua hichi nilichokuwa nacho.
Mm. Naam. Ndio. Naam. Hakika.
Ikawa ndo uadui umeanza hapo.
Subhanallah.
Kashinda kunisaidia mie, nimemuomba milioni ananipa mimi 100,000.
Allahu akbar. Ah, ndio.
Nimemuomba sasa, ushukuru hiyo 100,000 uliopewa, aiwa, ambao wewe ulikuwa huna hiyo.
Milioni ambayo hata alikuwa hana. Hakika kabisa. Naam, hakika.
Umeelewa vizuri?
Tayib.
Lakini hata umpe nini, ushanaelewa?
Mm. Subhanallah.
Mwingine anakuja na shida yake hiyo milioni, basi mpe hiyo milioni, anaanza kujilaumu, kwa nini nisingemwambia milioni 5 yule?
Naam. Subhanallah.
Anazo yule.
Ah,
Pengine maskini ya Mungu wewe umejikusuru ndo yote, lakini limekuingia katika nafsi kutokana na tatizo alilokuwa nalo umempa.
ndio. Mm. Naam, hakika.
Sasa mijitu ya namna hii haina haja kuisaidia.
Ah,
Bora wape mbwa maji, wasaidie mbwa kuliko binadamu huyu.
Subhanallah. Tayib. Allahu akbar. Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Mbwa anaweza akakuingiza peponi na akashukuru.
Ana fadha naam. Ndio.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Hakika kabisa.
Naam.
Tayib.
Mpe mbwa.
Subhanallah. Kuliko
Mbwa ukimwekea chakula kila siku, wallahi mwisho anahamia nyumbani kwako.
mm. Ni kweli.
Umefahamu eh?
Naam.
Binadamu ukimpa chakula kila siku atatafuta njia ya kufanya ili chakula kile kikutoke.
Mm. Subhanallah.
Tushayaona na kila siku tunayaona watu namna hii.
Hakika kabisa. Naam.
Unambeba mtu, unamchukua mtu hata kuingia chooni hajui, kutumia kile choo hajui.
Subhanallah. Naam.
Umeelewa vizuri eh?
Tayib.
Akishakujua tu kuingia chooni, sasa anatafuta njia ya kukuhamisha katika nyumba yako.
Allah akbar.
Naam.
Subhanallah.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yanatukuta, yanawakuta watu na kila siku yanafanyika.
Mm.
Na unakuta sijui mtoto wa anti, mtoto wa ammi, sijui wa halo, sijui wa nani, ushanifahamu vizuri eh?
Naam. Ndio. Naam. Tayib. Mm.
Ana kibri kimempita umri.
Mm.
Kile kibri alichokuwa nacho kimempita umri, lakini amsababishia sasa kuweza kutokuwa na shukrani.
Naam. Subhanallah.
Mada yetu ni shukrani.
Allah. Shukrani. Naam.
Umenifahamu? Mtu asiye shukrani bora mbwa, Sheikh.
Mm. Ndio.
Bora mbwa kuliko mtu aliyekuwa hana shukrani.
Subhanallah. Tayib.
Umenifahamu?
Mm.
Mbwa hatokubali bosi wake afanyiwe ubaya.
Ni kweli.
Atabweka, hakubali.
Aiwa.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Tupige kelele, atafukuza watu.
Mm.
Hawezi kubali wewe ufanyiwe ubaya.
Hakika.
Lakini binadamu baadhi yao, sio wote, lakini wengi sana wa binadamu, wengi, sio kidogo, ni wengi.
Aiwa. Ndio. Ndio. Tayib.
Hii Mungu ndo kasema wa qalilum min ibadi shakur, wachache wenye shukurani, wachache sana.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo wengi wa binadamu,
Naam.
ikiwa unamsaidia, unampa kula, unampa nguo, unamfadhili, Atapanga na majambazi, sasa vipi aweze kukumaliza?
Ndio. Naam. Mm. Naam. Subhanallah.
Naam.
Tayyib.
Anapa kwani hatuyaoni haya? Anapanga na watu wabaya nje, mkitaka kummaliza yule pitieni hivi, njia hii mnammaliza kabisa.
Tunayaona mission kweli. La ilaha illa Allah Muhammad. Naam, naam.
Mangapi tumeyaona?
Subhanallah.
Wanaopanga siku zote mtu anavamiwa ni nani? Watu wa ndani.
Wandani sasa.
Umeelewa vizuri eh?
Hakika.
Na hao ndio wabaya zaidi hawa kuliko wa nje.
Subhanallah kweli.
Shanifahamu eh? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ukitaka kupigana vita kwanza, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, anzeni hao makafiri wa ndani hawa.
Hawa.
Maadui mliokuwa nao karibu hao.
Subhanallah. Tayyib.
Usitizame kule kwa tizama humu ndani.
Ndio hakika.
Nani? Qatilu alladhina yalunakum, uko pamoja nao hao hao minal kuffar.
Tayyib.
Waliyajidu fikum ghilzatan, Mungu anasema ukipiga piga mkongoto wa sawa sawa.
Ala subhanallah.
Tandika kabisa, hakuna kumpa tena.
Tayyib.
Mlie ngumu, bora uitwe una roho mbaya kuliko kumsaidia hasidi ambaye anapanga utaratibu wa kukumaliza.
Naam, tayyib.
Waliyajidu fikum ghilzatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, eleweni Mungu yuko pamoja na wacha Mungu.
Tayyib.
Sasa wewe tafuta rafiki zako wacha Mungu, tafuta watu wako wa karibu wacha Mungu na wacha Mungu wa kweli, sio wanaoact ucha Mungu lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Naam. Hakika. Naam. Aiwa, ni kweli. Naam, kweli.
Anajifanya kondoo, ndani yake ni mbwa mwitu mkali.
Mkali.
Umeelewa vizuri eh?
Tayyib.
Lazima utizame wapi unakwenda.
Ndio.
Ukitizama historia ya mitume, waliowaumiza ni watu wa karibu kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa vita na Abu Lahabi, ni katika maami zake.
Tayyib, hakika. Ni kweli.
Abu Jahl ni katika maami zake. Watu wake wa karibu walikuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwita majnun, wakamwita chizi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kweli. Hakika.
Wengine wakasema mtu gani huyu, ukimpa amana unaikuta vile vile, hatumii hata kidogo.
Naam. Sahihi.
Si uchizi, wao washazoea kudhulumu.
Kweli kabisa.
Ufahamu? Ukimwangalia Habil na Kabil, watu wa mwanzo ambao wametokana na Adam, walipigana vita ndugu hawa, wakauana, mmoja akamuua mwenzake.
Naam. Kweli. Hakika.
Ukiangalia Nabii Musa akapigwa vita na aliyemlea kabisa Firauni.
Hakika.
Umeelewa vizuri eh?
Tayyib.
Sasa hii ina depend. Anaweza anayekulea shangazi, mjomba kama mwanga akakukwangia, na anawezekana vile vile huyo mtoto anaelelewa akawa khabithi akawapiga wazee wake na kuwarudi.
Naam. Ni kweli.
Kwani hatuyaoni siku zote?
Subhanallah.
Sasa angalia siku zote uliokuwa naye ni nani?
Tunayaona. Ni kweli.
Usende tu kama ng'ombe aliyokosa mchunga.
Tayyib.
Lazima uwatizame watu wako wa karibu na uwapime, na utizame na kana mtu wa design gani, ujue jinsi gani ya kuishi naye.
Tayyib.
Akiwa mama na baba, hata kama ni wabaya, ishi nao tu, lakini kwa tahadhari kubwa na kuelewa vipi unaishi nao.
Naam.
Lakini wakiwa ndugu ndugu, achana nao, kwani kuna ulazima wa kuishi nao?
Subhanallah kabisa. Tayyib, asante sana. Ndivyo ambavyo tunapofikia tamati siku ya leo. Sasa hawa tunawafanya vipi hawa?
Hao tuachane nao tu.
Tunaachana nao, hawana dawa wala nini.
Tuachane nao. Hawana hata shukurani.
Ala, subhanallah.
Bora mbwa kuliko binadamu huyo.
Usiwe namna hiyo sasa kuwa bora mbwa kuliko binadamu huyo. Badilika mtazamaji, ni kwamba unatakiwa uwe na shukurani kuweza kuepukana na kundi la mbwa. Kwa sasa hadia na nasaha.
Hadia siku zote Mwenyezi Mungu tumuombe Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na watu wema, kama dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nijalie mie miongoni mwa watu wema, nifufuliwe na watu wema na niende janna na watu wema yaumul qiyama.
Tayyib. Amin ya Rabb. Allahumma salli wa sallim. Naam. Amin.
Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie watu wema wawe karibu yetu na wabaya wawe mbali na sisi.
Naam. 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 Amin ya Rabbil alamin.
Na kila mtu mwenye shari zake Mwenyezi Mungu anaijua yake siri, aivunje yake dhamiri isiweze kusimama, na yeye mwenyewe ikiwezekana avunjwe miguu asiweze kusimama.
Amin. Naam. Tayyib.
Mwenyezi Mungu atujalie watu wa kheri katika maisha yetu, wa shari wakae mbali.
Amin ya Rabb. Amin.
Hata kama mumeo ni mtu wa shari, janga, shenzi, basi Mwenyezi Mungu aliweke mbali.
Naam. Tayyib.
Hata kama mkeo mtu mbaya, haaminiki, anakufanyia uadui, anakaa na wewe kwa maslahi tu, anatizama maslahi kuliko kutizama mapenzi.
Ndio. Naam. Kweli. Tayyib.
Mungu akuepushe naye tena afe ghafla, sasa akiamka asubuhi maiti.
Amin ya Rabbil alamin. Asante sana. Hatuna la ziada mpaka sasa. Kwa hakika tunahitaji kuendelea, lakini muda unatuvuta kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director Photographic Kahale, asante ndugu yangu Mansur Rawah na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Professor Alhaj Sheikh Salim Bardhia, na umetoka kuzisikia nondo punde tu hapa, nondo juu ya nondo. Mimi ni Watamaama, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Dua.
Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wal muafati ad-daima fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin ya Rab.
Allahumma sir lana awratina wa amin rawatina.
Amin. Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allahumma salli ala. Walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa billahi tawfiq wa bayyak.
Hayaka Allah. Barakallahu fik.
Ahsante.
Tuache unafiki, tuwe na shukurani.
Ahsante. Amin ya Rab. Wa anta kadhalika.
Barakallahu fik.
Asante.